Maafisa wa tume ya ufisadi nchini wamewatia nguvuni polisi watatu wa trafiki mjini Eldoret kwa kupokea mlungula kutoka kwa wahudumu wa uchukuzi. Maafisa hao wa EACC walikuwa wamewaandama polisi hao baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa madereva wanaotumia barabara ya Eldoret kuelekea Kitale kuwa polisi hao wamekita mahema na kupokea rushwa barabarani badala ya kuhakikisha sheria zinazingatiwa. Hata hivyo, polisi wanne aliweza kukwepa mtego huo baada ya kumshinda mbio afisa wa tume ya EACC. Tayari walionaswa wameshtakiwa leo kwa makosa ya kupokea rushwa, huku ushahidi ukiwa ni noti za shilingi 50 na 100 ambazo zilikuwa zimenaswa. Walikuwa wamekusanya jumla ya shilingi 51,000.
The investigators approached the scene. One of them managed to disappear. He ran, what I can call mysteriously, because they don't even see where he went, but they were four. The third one tried to escape, but the officers in hot pursuit were able to arrest him. So what occasioned this is that we have been receiving various complaints, several complaints from members of the public, what I can call an outcry, that there is a lot of solicitation of bribes on the roads.